Chenu pendo kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Kubwa katika kurasa za mbele Mwananchi ndo naanza nalo hapa, tunaambia mbinu na teknolojia za kisasa kutumika kuwainua wavuvi, habari kwa ukurasa wa pili. Iwe mwisho ni mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taalili matukio ya utekaji mauaji hayakubaliki, tuyapinge, habari kwa ukurasa wa 8. Afisa taslifu afunguka, Dr. Shaw akemea, habari kwa ukurasa wa 5. Samia Suluhu Hassan asisitiza maadili, uwazi, ununuzi wa umma, habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga wenyewe kubwa katika kurasa za mbele wametuambia EWURA yafanya tathmini ya utendaji wake kwenye sekta ya umeme, habari kwa ukurasa wa pili. Mauaji ya kibao wa Chadema yaibua wadau, habari kwa ukurasa wa pili. Makamu wa rais wana mazingira tafuteni majibu, habari kwa ukurasa wa 3. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Philip Mpango ametoa kauli wana mazingira tafuteni majibu, habari yake kwa ukurasa wa 3. Daktari Doto Biteko asisitiza maadili, uwajibikaji, ununuzi wa umma, habari kwa ukurasa wa 5. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika tunaenda kumaliza mechi Ethiopia, habari kwa ukurasa wa 21. Juma Mgunda atoa msimamo akirudi Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Stars Guinea uso kwa uso leo ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars iko ugenini huko nchini Ivory Coast kukutana uso kwa uso na Guinea. Simba Sports Club yatunguliza mashushu Libya. Timu ya Simba Sports Club imetanguliza mashushushu huko Libya kwenda kuwacheki Al Hilal Tripoli katika game yao ya kombe la shirikisho inaenda kupigwa huko Libya. Kumekucha Ruanga Marathon, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia sekta ya uvuvi Tanzania kufaidika na ushirikiano wa China, habari kwa ukurasa wa pili. Profesa Mkumbo, serikali kuendelea kushirikiana na asasi za kiraia, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Philip Mpango atoa wito maboresho usimamizi mazingira, habari kwa ukurasa wa pili. Maziko ya Ali Mohamed Kibao huko Tanga, habari picha ikituonyesha hapo waziri wa mambo ya ndani Masauni akiwa na Freeman Mbowe wakimzika Ali Kibao. Tanzania kuimarisha ushirikiano wa ujenzi kampuni za Korea Kusini, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko asisitiza maadili, weledi, ununuzi wa umma, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, mwanahabari wanatuambia kocha mpya Azam FC akabidhiwa timu rasmi, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Queens hakuna kupoa, habari kwa ukurasa wa 21. Arsenal the Gunners ya mkomalia Jorginho asiondoke, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe kubwa katika kurasa za mbele wanatuambia Cristiano Ronaldo apiga bao lake la 901, habari kwa ukurasa wa 22. Maziko kada wa Chadema Masauni katika wakati mgumu, habari kwa ukurasa wa 4. Wasio na vyoo waondolewa vituo vya maboresho daftari la wapiga kura, habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Rodrigo ashangaa kuachwa Ballon d'Or. Ni mchezaji mwenye asili ya Kibrazili Rodrigo akikipiga katika timu ya Real Madrid ya huko Hispania, ameshangaa kuachwa kwenye Ballon d'Or. Kagoma aishika pabaya Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni Yusuf Kagoma huyo katika sakata lake la kusaini Simba Sports Club au Dar es Salaam Yanga Afrika. Unaambiwa Kagoma aishika pabaya Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa kurasa 22. Morocco aanika mbinu Stars kuinua Guinea leo, asema wanachotaka ni ushindi tu, wachezaji morali juu, wataka kupata matokeo. Ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars iko ugenini leo kutafuta pointi 3. The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanatuambia stakeholder want judicial inquiry of murder Tonya, the news is on page 2.
Government in Sport Solution at NEC Secretariat Lil, the news on page 4. The Guardian katika michezo na burudani, Briani Cricket win 2024 TCA da set over a cup division battle. The news is on page 22. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Stars Guinea duo die leo dimbani nchini Ivory Coast. Ni timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, leo iko huko nchini Ivory Coast kwenda kumenyana na Guinea katika mchezo wake wa pili wa kutafuta tiketi ya kwenda kucheza AFCON 2025. Magoma na wenzake waangukia pua mahakamani, habari iko kurasa wa 22. Majira katika kurasa za mbele, kibao ziko maelekezo ya Samia yafanyiwa kazi, habari iko kurasa wa 4. Madedi Songo wapewa maelekezo mahususi, habari iko kurasa wa 4. Kampeni epika kijanja yazinduliwa, habari iko kurasa wa 3. Daktari Mpango atoa maelekezo kwa washiriki mkutano wa mazingira, habari iko kurasa wa 4. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Samia atoa agizo Wizara ya Fedha, habari iko kurasa wa 2. Neema inakuja sekta ya uvuvi ushirikiano China Ulega, habari iko kurasa wa 3. Makala uchaguzi wa mitaa utakuwa huru na haki, habari iko kurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM yaahidi haki sawa kwa wanaohamia kutoka upinzani, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani Tanzania Leo wenyewe wanatuambia Kaluma Samoa wawania uwenyekiti TWFA, habari iko kurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yataka haki sakata la Kagoma, habari iko kurasa wa 21. Furu Mzuka Stars kuivaa Guinea leo, habari iko kurasa wa 22. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwinyi Zanzibar kunufaika zaidi na uzoefu wa Indonesia, habari iko kurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM itaendelea kuwapokea wanaotoka upinzani, Daktari Dimwa, habari iko kurasa wa 4. Kimbunga cha sababisha maafa Vietnam, habari iko kurasa wa 5. Elimu zaidi inahitajika kupunguza ukataji miti, Daktari Philip Mpango ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Daktari Philip Mpango amesema elimu zaidi inahitajika kupunguza ukataji wa miti. Habari yake iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia KVZ yatamba kubeba ubingwa, habari kwa kurasa wa 22. Taifa Stars kuivaa Guinea leo huko nchini Ivory Coast, habari kwa kurasa wa 21. Uelekeo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mauaji kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, agizo la Rais Samia ni moto, habari iko kurasa wa 2. Uelekeo katika michezo na burudani, Neymar Junior bado sana uwanjani, habari iko kurasa wa 22. Taifa Stars kujiuliza kwa Guinea leo, Karia wataka wadau kuisapoti Taifa Stars, habari iko kurasa wa 22. Ndoo ya Simba Mgunda yafika tamati, habari iko kurasa wa 22. Mwanaspoti wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Didistoni wa Kofi anavyonoga, habari iko kurasa wa 16. Yusuf Kagoma Simba Sports Club, Lawi Coastal Union. Yanga Sports Club sasa ya komaa, TFF yatoa saa 48. Ni sakata la wachezaji wawili wa Dar es Salaam Yanga Afrika au Simba Sports Club Yusuf Kagoma. Dar es Salaam waking'ang'ania mchezaji wao na Simba Sports Club wakisema ni mchezaji wao, huku sakata la Lawi likionekana linakwenda kutamatika. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia opposition cadre killing never again. The news is on page 2. How to operate a Swedish government, the news on page 4. What Tanzania will learn from hosting a key international ministerial meeting, the news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 10 mwezi wa 9 mwaka 2024.
Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.